Previous on Chumba cha Jini.
Mommy, give me my phone. I have to go.
Nipe rent yangu.
Okay. Excuse me, I'm getting late.
Atoka hapa.
Okay, girl, I have to go now. And then I'm coming back shortly. Okay, mommy? Okay, I love you. Oh my God, who's that? Come in. Come in, come in. Oh God, caretaker.
Hata unaenda.
Caretaker, aki naenda kazi kidogo, tuonane nikirudi. Tafadhali, tuonane nikirudi. Nimechelewa meeting, tafadhali.
Yaani unaenda na unajua hamjalipa nyumba miezi 2 mfululizo.
Nakuja. Nakuja caretaker. Tafadhali naomba. Nipe tu leo, niende kazi kidogo, nione kama nitalipwa leo alafu naondoka. Caretaker, tafadhali naomba.
Yaani unaenda na pesa ya miezi 2 hazijalipwa mfululizo, umeng'ara mkakunywa soda. Yaani maji ya stururu, maji imechanganywa na kemikali.
Hii ni mtu amenunulia mtoto wangu, amesema tu mtoto akunywe, alafu na mimi niende nitafute pesa.
Huyo mtu mngemwambia mko na rent anilipe.
Tafadhali caretaker. Mami, mami, tulia tu tafadhali, tulia.
Mnafanya joto inapanda, joto ya pasta ambaye aliniombea juzi inapanda, joto ya kutoa mapepo ndani yako akosa kulipa rent.
Caretaker, acha niende kazi kidogo, alafu nikirudi tutamaliza haya mengine. Niruhusu tu niende kazi, nachelewa tafadhali.
Baba yangu alinifunza kupiga watu taekwondo, wale ambao wanacheza na pesa ya hizi nyumba. Mnajua
Caretaker, najua nyumba ni zako, lakini uko kwangu. Usikuje uanze vurugu tena mbele ya mtoto wangu tafadhali.
hili nyumba ni langu, hili nyumba hamna mahali ambapo unaenda bila pesa langu, lazima unilipe mama.
Naomba uondoke, naomba tuonane jioni. Hapa ndani nitatoa pesa. I have to go.
Mama, lazima unilipe. Nikikasirika mimi mwanza kutoa nguo mwanzo kuanzia chini mpaka juu.
It's okay, lakini pesa haigizai hapa ndani.
Na nikifika juu ndaharibika mimi.
Naenda nje niende nipate pesa nirudi.
Huyu mwanamke anipandisha mori, huyu anipandisha mori, nasikia kutoa manguo, nitoe manguo ni huyu mwanamke anipandisha roho.
Mami, can you my phone? I have to go. By the way, caretaker, I'm getting late for my meeting.
Babu, babu wasemaje babu? Babu niambie babu.
Naomba usonge.
Nimfanyie nini babu?
Twende nje kidogo.
Babu.
Mami, give me my phone. I have to go.
Nipe rent yangu.
Okay. Excuse me, I'm getting late.
Atoka hapa.
Wewe umefanya nini mama wangu?
Wacha niangalie. Mama nani? Sasa utanipea rent ama umekufa ama nini? Huyu ni kama kimeniramba. Huyu ni kama kimeniacha huyu. Sasa mambo gani sasa ya rent? Rent ama ni kifo sasa? Nitoke mbio ama niache rent ama ni mwe? Mtoto mtoto ambi chochote. Niende ama mzito amekula rent yangu miezi 2. Mungu nisaidie. Mtoto. Mtoto.
6 hours later.
Ah, hivyo ndo mama alienda. Pole pole, usilie, si ndio? Pole, kila kitu itakuwa sawa, si ndio? So nataka kukusaidia, sitaki ukae hapa peke yako, ndio? Nitaombea nyumba ibaki salama, na wewe nikupeleke penye watoto ambao hawana wazazi wanaishi vizuri, wanasoma, wanacheza. Si unapenda bouncing castle?
Tuambie nyumba na niombee mama penye alienda alale salama, si ndio? Ama unatakaje? Na mwenye alifanya hiyo kitu kumuua mama, tutaenda kuripoti. Pia upate freedom yako kwa huru. Pia sheria ifuate mkondo, si ndio mama? Usihuzunike, hii nyumba usikae peke yako. Si ndio? Wacha tutoke na wewe niende niripoti, alafu basi kuna pepo kwenye nyumba ambalo si mzuri. Katika jina la Bwana na
Pasta, cha mtoto wangu!
itabidi uweke mtoto wako huru.
Acha mtoto wangu!
Itabidi usete mtoto wako huru.
Ha!
Waliokufa na warudi kuzimu.
Nitakumaliza!
Waliokufa na warudi kuzimu. Katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Nitakumaliza! Ha!
Nakataa mapepo katika jina la Baba. Nakataa katika jina la Yesu. Nakataa hiyo maneno katika jina la Baba. Katika jina la Baba nakataa.
Tena mtoto wangu!
Mashetani na yapate kushinda. Mashetani na yapate kushinda. Waliokufa na warudi kuzimu. Baba Mungu wangu, katika jina la Baba nakataa mapepo. Namkataa aliyeweka majini mapepo. Nakataa yote walioweka, wote waliofuga vitu Mungu wangu nakataa. Na yapate kushindwa katika jina la Yesu. Na yapate kushindwa. Asante Yesu Kristo. Asante Mungu wangu. Nasema ni asante. Asante. Ni asante Mungu wangu Baba. Nasema ni asante. Umenipigania hivi vita vyote. Sio mimi peke yangu ila Yesu Kristo umekuwa ndani yangu, umekuwa mwongozi, umekuwa mlinzi, umekuwa kila kitu katika maisha yangu. Ni asante Jehova, anaweka hii nyumba huru. Watakao kuja kuingia, Mungu wangu wasiweze kuhangaishwa na chochote. Nasema ni asante, asante. Thank you God. Thank you for everything you have done to me, Lord. You have been great to me, Lord, every time, every now and then. Mungu wangu umekuwa mwaminifu katika maisha yangu. Ni asante. Naweka mtoto huyu huru Mungu wangu. Namfungua katika vifungo Jehova. Namfungua katika vikwazo. Mungu wangu namweka huru. Kuanzia leo. Kuanzia leo na apate uhuru. Na afunguke katika vifungo. Jehova anasema ni asante. Asante. Asante kwa siku ya leo. Nilikuwa nimeongea na mwenye nyumba, alikuwa anasema anakuja. Tumngoje kidogo ndio twende, si ndio?
Odi, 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 odi.
Karibu, karibu, karibu.
Pastor.
Karibu, habari yako?
Mheshimiwa, mheshimiwa pastor.
Nashukuru, nashukuru. Habari yako?
Mzuri sana.
Mzima?
Niko mzima kabisa.
Keti, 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 keti.
Asante, asante, asante.
Ningependa kusema ni asante kwa kuja. Umeitikia mwito, umekuja. Lakini mtoto amenielezea vitu ambavyo si hata nikikuangalia nikiona naona ni kama hamuendani kabisa na vitu ambavyo mtoto ananielezea. Sijui kama ni ukweli unaweza funguka ama
Amekuelezea mambo gani? Unajua mimi sielewi, mtoto ni mtoto.
Mtoto ni mtoto na mtoto anaweza kukufunga. Ukweli ndio?
Ni kweli.
Ukweli. Mtoto alinielezea ulichokifanya kuhusu mzazi wake, mama yake, mpaka mwisho wa siku chenye kilitokea nishajua.
Oh. Ah. Okay.
Ningeomba kuuliza swali moja.
Niulize pastor.
Huo muda wote umefanya nini kulihusu hilo jambo?
Ai, sijafanya lolote.
Na mtoto amenielezea kilichofanyika kwa kumuua mzazi wake, mama mzazi. Sijui hilo jambo umelichukuliaje ama umechukua hatua gani? Kuna shida?
Okay, hamna shida.
Aha. Ni marefu, si ndio?
Ni marefu, ni marefu.
Sasa mimi ningeomba huyo mtoto akuwe huru na unaweza jipeleka police station at least uje jisalimishe huko. Ama wewe unaona ufanye nini? Itabidi ujifungue ndani ya maneno yako, alafu mwisho wa siku ndugu yangu ujisalimishe mbele ya polisi.
Okay, pastor.
Ndio hata huyu mtoto mwenyewe at least apate pia.
Okay. Pastor, mimi hili jambo lilikuwa linaniingia moyoni. Ndio lilikuwa linanikera. Nikikuja kwa hii nyumba napatwa na ugumu. Napatwa na ugumu kabisa. Huyu mwanamke ambaye nilimkwaza, nikamfanya akakufa kwenye ile nyumba, akaaga kwenye nyumba.
Kaaga dunia. Kaaga dunia.
Haikuwa kupenda kwangu.
Na ndio manake labda ndiye amenifunga kwenye milango ambavyo hata kupata hii nyumba haipati watu wengi.
Ukweli, ukweli. Unakuja vizuri ya.
Na leo nimeamua kujiset free.
Okay.
Nimeamua kusema ukweli na niende nijiweke kwenye polisi nijipeane huko, manake pia mtoto nimemfanya pia nimemkejeli.
Yeah. Yeah. Ukweli, ukweli.
So nitajipeleka pale polisini niwekwe ndani na niseme ukweli, mimi ndio niliua mama ya huyu mtoto.
Yeah. And that's good, that's good.
Niko tayari pia mimi nipate baraka, manake nimeumia sana, hata kazi iendelei, niko na matena tunapigana nao.
Because yeah. Yeah. Ni kweli. Ndio siku zote Biblia inasema, say the truth and you shame the devil.
Yeah. Amen. Amen.
To shame the devil ni wewe kusema ukweli.
You are saying the truth.
Vile umekuwa ukimeficha haya mambo yote hujakuwa kusema ukweli.
Okay, Pastor. Nimeamua kusema ukweli.
Ndio maana amekusumbua mwezi mzima, miaka miaka nenda miaka rudi. But if you say the truth, najua kule hawata kutreat kama oh sijui uliua, hapana.
Pastor. Okay, Pastor.
Pale ni kufunza tu akili zako kuweka vitu ambao ulifanya.
Ndio, Pastor.
Wale wako walio kule sio ati wote wameua, lakini wanajaribu kurekebika baada ya miaka kuja miaka nenda.
Okay. Okay, Pastor.
So mi naomba kwenda na mtoto nimweke na watoto wenzake waendelee kusoma, aache kaa peke yake.
Haina shida, Pastor.
Ningependa sana kama utajisalimisha ni vizuri.
Wacha niende nijisalimishe sasa hivi.
Asante.
Hata mimi wacha hata nifungwe miaka 30, manake kwa kosa langu mbaya, tabia langu mbaya.
Haina shida. Lakini usijali, mbele za Mungu
Hata kazi ya ukayateka ninaacha, manake imenikera.
hakuna ile ambayo okay, hakuna ile ambayo haiwezekani mbele za Mungu. Huwezi jua kesho itakuwaje.
Ndio, Pastor.
Na kuombea amani, na kuombea uzima, na very soon utatoka katika jela.
Yes, Pastor. Asante. Amen.
Na hata Peter na Paulo waliomba.
Pastor, nikitoka kanisani, nikitoka jela, naomba nikuje kanisa lako, unaona umekemea mapepo nami nyumba nimefeel presence ya kuwa free.
Karibu. Unakaribishwa. Mimi nakuombea vizuri, nasema kanisa si langu ila kanisa ni la Mungu. Karibu mbele za Mungu.
Asante, asante.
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 Nashukuru. Ndugu, naomba tuendanishe. Ndio hata tunapita huko, tunapita njia the same, tunapita police station na wewe pia. Na mtoto nikisalimu, nikimuandikisha pale kuwa nimemchukua, nampeleka pale pazuri, wasikuwe ati mtoto ameenda pale pabaya, hata sheria nisikuwe nachukulia sheria mkononi. Pia mbele za Mungu nikuwe na haki kweli.
Okay, kweli.
Asante, naomba tuendanishe wote pamoja.
Sambamba. Acha nene nifungwe miaka 30.
Sawa sawa sawa.
Ishi duniani uone maajabu, usipokaa utafunzwa adabu. Tulidhani ni hekaya tu, jirani wameshangaa. Kauku yaona ya Musa basi oh, ya Firauni haya. Baby pendo kwenye nyumba peke yake na jini linamlea vipi? Hakuna mpangaji wanakaa, oh, kila mpangaji wanateta. Hakuna kulala ni kukesha, bora kulala nje ni kubeta, ni kubeta.